Dingi ya kutupa msingi una gari twaifanya taxi. Tazama gongo la mboto, mtoto kamzaa mtoto, na talelewa na nani? Babake memfunga keko.
Kufuatia rapa Roma kuonekana kama msanii asiyekuwa na utamaduni wa kufanya kazi ama kolabo na wasanii wenye majina makubwa nchini kutokana na kuwa na rekodi chache ambazo amefanya na mastaa wenzake, rapa huyu amefunguka na kuwatoa hofu mashabiki wake kwa kuna kazi nyingi ambazo amefanya na wakali wenzake ambazo zipo hazijatoka. Kama ulikuwa ufahamu, Roma amewataja wasanii wakubwa ambao amekushafanya nao kazi akiwepo Mwana FA, Mwasi T na wengine, huku akiweka wazi kwa kwa sasa yupo katika mpango wa kufanya duet na msanii Chidi Benz, mpango ambao ulikuwa katika ratiba kwa muda mrefu.
Najiangalia kwa kioo, kioo.
Jaguar, msanii wa muziki kutoka nchini Kenya, ameendelea kuonyesha moyo wake wa upendo kwa jamii, safari hii akiwa amejitolea muda wake kukutana na watoto wenye matatizo mtindio wa ubongo na kufurahia wakati mzuri pamoja nao. Jaguar ametumia nafasi hii kutoa burudani kwa kuimba mbele ya watoto hawa kwa lengo la kuwaburudisha kwa moyo wote katika jukwaa licha hali yao ya matatizo ya akili. Tukio hili linaongeza alama katika rekodi ya matukio ya msanii huyu kurudisha shukrani kwa jamii kwa misaada aina mbalimbali, kuanzia kusaidia vituo mbalimbali vya watoto yatima mpaka kusomesha watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Jaguar, may God bless you and add you more, man. Keep it up. Siku kadhaa baada ya Jennifer Lopez kuripotiwa kutengana na aliyekuwa mpenzi wake Casper Smart, ukaribu wa star huyu na mkali kutoka Dancing with the Stars Maksim Chmerkovskiy umeendelea kuongezeka licha ya mwanamama huyu kukanusha kuanzisha mahusiano mapya. Jennifer na Maxim mara mwisho wameonekana mwishoni mwa wiki katika kasino huko Connecticut wakiwa katika ukaribu wenye utata ambao mara kwa mara walikuwa wakinong'onezana na kukumbatiana kama vile wafanyavyo wapenzi. Kwa sasa Jennifer na Maxim wanafuatilia kwa karibu nyendo zao ili kugundua kama kuna chochote kinachoendelea kati yao ambacho wasingependa jamii ikifahamu. Jennifer Lopez, una damu na madensa. Hey, madensa mpo.
What up, what up, yo? This is Gosha the Swagger Don, aka J City, tajiri wa mashahiri na flows, aka FQ, jeshi la mtu mmoja, au Mwanza Mwanza au mkanda ya ziwa. Unaangalia E-Newz au sio ya 5. Stay property au sio, usihame. My man.
Kama kawaida basi ni burudani hapa East Africa Television, ni Dominic Nyalifa bila kuchelewa hapo tunaanza moja kwa moja katika La 5 yetu kwa siku ya leo. Kuna dogo hapo kajificha uso wake lakini amepigilia nguo za combat. Dogo, angalia hizo nguo. Utashikwa na mjeda. Anasema hai wakubwa kwa wadogo, ni Collins Robinson nakimbiza kutoka kipande cha kaskazini mwa TZ Arusha mchai hapa. Hala kwa my brother Henry, mom Sarah and dad Robson, bila kumsahau my lovely uncle Harry aka Presda akiwa A Town. Hala 5. Thank you dogo, hizo nguo kuwa makini. Brother mwingine anasema anaitwa Von Rich pande za Kibaha, wape gwala fans wote EATV, hala zimefika mshikaji wangu Von. Brother mwingine anasema bwana hala 5 kwa wana wote wanaonisoma kuendelea kunikubali, hala kwa Big 2 Fred Benjamin Liponda na David Josephat Kalongs, wote na wakubali na kuwapenda, hala thank you. Brother mwingine anasema Jaji East Africa, anasema tuko poa sana tunawakilisha, au sio? It's your boy hapa David Mtengile na Pai Masela wangu wote wakiwa Mboi Singida, bila kuwasahau classmate wangu wa Lulumba Secondary. Kama vipi hala 5 ama nini na wazima Z, na mimi na wazima Z kama kweli. Basi katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo, it's me Dominic Nyalifa. Keep it up and keep it real Z.
Hai, naitwa Kase, inatokea pande za Isyesye na hapa hai marafiki zangu ya Heli, Mati na Angelista, na sisahau kumsalimia kakaangu Junior na Mnyapala. High five.
E-Newz.